Huu usiku huu umewekewa watu ambao wote ni wari, mke ni mwari na mume ni mwari naye pia hawajaguswa.
Mume ni mwari. Mwari mume.
Unaona bwana?
Naam.
Lakini watu wamefosi.
Wakauwahi huu usiku kabla, maana kule unasema kuukimbilia kabla muda wake haujafika.
Kwa hiyo yote ambaye amefosi ni kwamba ameenda kinyume na sheria ya Mungu inavyotaka.
Naam.
Kwa hiyo kwanza asikitike na alete istighfar. Na huu usiku ukiangalia umewekewa utaratibu mzuri. Kwa sababu gani? Mume ni mgeni na mke ni mgeni.
Naam.
Kwa hiyo kumewekwa vitu ambavyo vitamfanya mume asije akayumba na vitamfanya mtoto wa kike asije akaona akayumba akaona ni balaa tupu, kwa sababu hajaguswa.
Asije
Afikiria sasa itakuwaje hiyo siku. Na yule mume naona sijui itakuwaje. Ndio maana kuna vitu vinaitwa khajal. Unasikia kuna mume amekaa hata miezi miwili hajapita kuingia huko Ikulu, ashindwa, mara jamaa kalala, yote mambo ya khajal, kwa sababu hajaanza kufanya jambo hili. Kwa hiyo katika usiku ule kuna maelekezo ambayo anapewa ili apate kwenda vizuri. Na mwanamke naye ana wasiwasi, sijui huyu atafanya kwa dharubu, sijui kuna mambo na maelekezo mwanamume amfanyie yule mke ili amtulize na nini. Sasa mtu ataona haya kwake yule ambaye amefosi usiku, ataona mbona hayo yote mimi sikuyapata. Utapata vipi na wewe ulifosi, ulikuwa na haraka? Lakini kwa wale ambao bado dini yao inavyowapenda, dini yao Kiislamu imewawekea utaratibu mzuri kweli kweli ukiingia kwenye huu usiku huu wa kwanza huu wa ndoa huu. Lakini hao ambao wameona ni hivi hivi kwa sababu walifanya haraka, wamekosa mengi.